Wazuri sana, tunatakiwa tucheze kwa makini, tuweze kuzingatia concentration iwe kubwa sana na tunaweza qualify.
Unaona nafasi qualify ipo?
Na ipo sana kama tutatumia akili na tutaweza kumsikiliza mwalimu. Kama tutakwenda kichwa kichwa, basi atatufunga. Ila tu tunasema kwamba Yanga tukiwa away tunakuwa tunabadilika, tunacheza vizuri sana. Nadhani kwamba tunatakiwa kuwasikiliza walimu na kuweza kufanya vizuri zaidi away.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana mshindwa kuzitumia. Tatizo ni nini?
Na timu ikitengeneza nafasi nyingi sana ujue ni timu nzuri. Timu ambayo haitengenezi nafasi ujue sio timu. Ila kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi tunaweza kuzitumia. Kwangu mimi nadhani tutalifanyia kazi mazoezini, tutamsikiza mwalimu na kuweza kurekebisha haya mambo ambayo yalitokea leo. Ila goli mbili sio ndogo, kama tutalilinda vizuri basi ujue tu wa Tanzania tutaweza kuqualify.
Huyo hapo. Unaona nafasi ipo?
Ipo sana tu kama tutajituma na kuweza kila mmoja kufanya majukumu yake ya stahili katika uwanja.
Nadir, muda mrefu hauonekaniki uwanjani. Hata leo watu waliposhuhudia Kevya yupo wakaamini leo siku ya Nadir, lakini hukupata nafasi.
Ndio.
Tatizo nini?
Hapana, mimi unajua timu yetu kwanza tunaangalia sana ambao vijana tunawapa sana nafasi. Sio kama sina uwezo wa kucheza, ila mimi nimekuwa kama kusema kweli nasaidia benchi vile vile kuweka sawa. Likitokea tatizo kama hivi ndio huwa mimi mwenyewe naingia mtu mzima. Ila kusema kweli kwamba vijana wamenionyesha hali nzuri na wamepambana vizuri. Nimefurahi kusema kwa ujumla. Hata Ninja leo amejitahidi, japo kuwa nitamrekebisha na matatizo madogo madogo, lakini kwangu mimi amenionyesha kwamba anahitaji. Nilipokuja Yanga nimekuja kama hivi alivyokuwa anacheza yeye, nadhani akipata walimu zaidi kwa kumrekebisha, nadhani atakuwa mchezaji mmoja mzuri sana na tegemeo kwa Tanzania.
Umesema sometimes unasaidia benchi, kwa maana msimu ujao tuwezi kukuona tena ukawa kwenye benchi au upo kwenye kucheza?
Bado na misimu zaidi ya mmoja miwili and then ndo nitaacha, nita.
Utakuwepo, una nafasi kweli ya kucheza? Kama saizi unakosa miaka miwili utapata nafasi ya kucheza?
Lazima mchezaji uwe na target. Unapokuwa na target unajua lazima uwe na, ila tu lazima kwamba unatakiwa uwe na target ya kujua nini unafanya. Kwangu mimi bado nina uwezo wa kucheza kwa sababu wapo wengi ambao wana umri kama wangu. Naweza nikatoa mfano kama George Kavila anacheza, Shaban Dito anacheza, Henry Joseph anacheza. Ina maana sio kama nini, ila tu tunawapa nafasi vijana ili waweze kufanya vizuri.
Utacheza, lakini Yanga au kwingine?
Siwezi kucheza zaidi ya Yanga. This is my home.
Kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.